Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tuletea matukio mbalimbali ya burudani, na leo tuko mitaa ya Ayat jijini Dar es Salaam na tukutana na CYRILL, msanii wa Bongo Flava, ni mkongwe sana huyu, kuanzia kule enzi za Wakacha ilikuwa eh?
Yeah.
Wamefanya vitu vingi sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini leo kuna dili kubwa sana ameisaini Betex, na tutaizungumzia hiyo issue, lakini kubwa sana leo tumeona kuna nyuma kuna kama kijiji hivi. Jina langu naitwa Yasin Ngitu, nyuma kamera naye Belege. CYRILL, mambo ni aje mzee?
Poa, mambo vipi mzee?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tunaona una kijiji mzee, Masai kama Masai.
Kama kawaida.
Ni ulinzi ama ni sehemu ya kwa sababu tunajua muonekano wako mara nyingi ni uko fashionable.
Yeah. Kwanza ni ulinzi of course, lakini pia ni kutoa ajira, I mean, ajira kwa vijana, lakini pia kudumisha utamaduni, au sio? Unajua Masai wamekuwa kama attraction pia Tanzania. Watu wengi wanatoka huko kuja Tanzania kuangalia Masai, lakini pia kuwa tofauti, au sio? Mimi ni msanii and ni lazima nitoke na utofauti, sio kila mtu lazima awe na mabodi. Lakini kitu kingine, hawa jamaa nina ukaribu nao wa kuanzia muda mrefu sana. Kwa hiyo I do believe kwamba unajua kila sehemu ukifeel safe then fanya vile. Kwa hiyo na imani niko salama sana nikiwa na hawa watu pia.
Kuna watu ambao walikuwa wanachukulia tofauti sana kuwa na walinzi kama hawa. Unadhani kuna umuhimu kwa wasanii lakini pia kwako wewe, it means una maadui?
Yeah. No. Kuwa na ulinzi haimaanishi wewe ni mtu ambaye una maadui, lakini pia hauwezi kujua pia kama una adui, awe mmoja, wawili au watatu. Sijui unanielewa. Kuna scenario imetokea, tumeona hapa Stukiz juzi amevamiwa, amepigwa watu, unanielewa? Na imani angekuwa na ulinzi labda mpaka kuja kumfikia kungekuwa kuna at least, yani kuna utulizo na kusingefika vile. Kwa hiyo tumeona scenarios nyingi, watu wanavamiwa, wanapigwa. Kwa hiyo ulinzi ni kitu muhimu sana kwa mtu maarufu. Narudia kusema, sio kwa ubaya. Sometimes sisi tuna mashabiki. Hata tu mtu amefurahi, ameshika chupa yake ya bia, amefurahi kukuona, anaweza akataka aje kukumbatia, akakugonga, unanielewa? Akakuumiza. Hawa jamaa wanajua nini cha kufanya. Hawatampiga hawata nini, lakini watamtuliza, watamweka sawa ili niweze kuongea naye. Unanielewa? Kwa hiyo it's important kwa mtu maarufu kuwa na ulinzi au mtu yoyote, kwa sababu hata nyumbani watu wengine si wana ulinzi tu na sio maarufu, wanaweka getini walinzi. Kwa hiyo protection is essential. Yeah.
CYRILL, toka day one tunakuona unapendeza sana na no shows, hatukuoni kwenye mashow na nini. Watu wanauliza kunani kwamba una biashara gani unafanya nyuma?
Of course mimi ni mfanya biashara na nisiweze kuwadanganya vijana, nisije nikawaambia huwaga nalala tu nyumbani au sio, alafu naamka. No, mimi ni mfanya kazi, ni mchapa kazi sana. Ndio maana hata muda mwingi pia wanakuwa hawanioni kwa sababu kwa miaka miwili fulani hivi nilikuwa niko busy sana kwenye biashara kuhakikisha mambo yangu yanaenda sawa. Na unajua timing, tukifanya mziki tunahitaji time, yani we need time, sawa. Nimekuwa nikirekodi ngoma zipo, lakini hilo ni swala la management, nadhani ataongea. We have more projects coming. Na kwa hiyo kwa lifestyle yangu inabebwa na biashara ninazofanya, sio kitu kingine. Yeah.
Na ilikuwaje ukaibukia kwenye Betman?
Betex. Betex ni kampuni ambayo ilini approach. Ilivyoni approach ikaniambia ni kampuni ya betting. Anyways, nikawa interested kusikiliza kwa sababu unajua betting imekuwa ikichukua muda mwingi sana. Naelewa vijana walikuwa lakini hii imekuja kitofauti kwa sababu ni betting ya online. Yani manake kwenye simu yako, unajua muda mwingi tunatumia kwenye simu. Kwa hiyo ukitumia dakika 5 yako unaweza ukabet na mambo yakaenda vizuri. Nikaona okay, very fine. Kwa hiyo kama tuna support kwamba tuna bet kwa leisure, hatu bet kwa kazi, basi nikaamua kukubaliana nao. Basi ndo kama unavyoona hapa tumeingia mkataba na mambo yameenda hivi.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Unadhani kwa nini Vanessa alikublock?
Siwezi kuusemea moyo wake. Unajua binadamu tunakuwa tunapitia mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kuusemea moyo wake kwa nini alini block, but mimi naamini sijawahi kuwa na tatizo na Vanessa na it will never happen. Kwa hiyo I love her, I love her as my sister, nampenda na anajua hilo. Kwa hiyo chochote kitakachoweza kuwa kimetokea, unajua sometimes binadamu, na hata tukikutana leo mimi nitamsalimia kwa sababu tumekuwa vizuri. Ni changamoto tu za katikati za ubinadamu ambazo zimetokea. Kwa hiyo I don't believe kama tuna tatizo lolote yani. Yeah.
Au haukuwa tatizo wewe?
Mimi sikuwa tatizo na sijawahi kuona ni tatizo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo na sipo katikati yao hata kidogo. Watu wengi wanakuwa wanasema wewe ndio hivi na nini. No, sipo, siwezi kuhusiana na watu. Huwezi kuingilia mapenzi ya watu, haiwezekani. Yeah.
Lakini umempoteza shemeji bora kiasi gani?
Mimi ukisema kumpoteza shemeji bora.
Hapana, sasa siwezi kusema shemeji bora kwa sababu Jux yeye ndo anajua na ubora au nini. Mimi still nasema sijampoteza kwa sababu nikikutana naye itakuwa ni rafiki yangu tu kama kawaida. Yani nitamsalimia na mambo yataenda. Yeah.
Unamwonyesha sasa hivi Vanessa. Hayupo kwenye muziki.
No, as long as yeye ana furaha na amani. Yani mimi I'm good na namsupport kabisa. I'm happy for her. Mimi nafurahi kama yeye mwenyewe ana furaha. Binadamu mwenzako akiwa na furaha nadhani ni jambo zuri, si ndio? If she's happy na moyo wako uko contented, yes, poa, safi kabisa. Yeah.
Turudi kwako tumalize malize. Sasa hivi ulikuwa kwenye project ilikuwa unatoa kimya, unatoa, sasa hivi kikoje na mipango yako kwa ujumla ikoje?
Yeah. Kama nilivyosema, unajua mwaka jana nilitoa Private pamoja na Demivida. Sasa nikasema mwaka huu naanza kufanya collabs. Mwaka umeanza, timing zinaanza, corona ikaingia. Si unajua mambo yote yali shut down. Kwa hiyo huwezi kutoa project wakati watu pia wako kwenye taharuki. Nikaamua kuacha. So now tume cool down, mambo yanaenda vizuri, nchi yetu haina corona, mambo yanaenda vizuri, uchaguzi umepita salama. And sasa kazi ni kazi tu zinaanza. Kama unavyoona tumeshaanza na Betex hapa, project zinakuja kikamilifu. Yeah.
Okay, kwa hiyo itakuwa ni bumper to bumper.
Bumper to bumper. Si ilikuwa bumper to bumper, corona tu ikaingia. Mnakumbuka niliachia Private nikaja Demivida. Yeah.
Okay, wewe ndo ulimtoa Jux kama sikosei, ama
Siwezi kusema nilimtoa Jux, lakini mimi nilimuintroduce. Unanielewa? Yaani nilimuintroduce, nikafanya naye ngoma kwa mara kwanza kabisa, mimi ndo nilimpeleka studio. Alikuwa ni mshikaji wangu tu, of course nilikuwa nasoma naye, kutana shule nini na nini, tuka match kwenye mambo mengi. Unaelewa, kwenye fashion ni mtu fulani. Alafu sometimes tu unajua mkiendana kwenye tabia, mkiendana kwenye nini, mimi sijawahi kukorofishana na yule jamaa hata siku moja, huwezi amini. Na yani unajua, yani it's impossible kusema hivi, lakini nadhani tunajuana tabia. Sasa tunaishi tu kwa amani yani. Mpaka leo almost tuna miaka mingi, yani almost hata 16 17. Yeah.
hamjawahi kukorofishana lakini kundi lilikufa.
No. Kundi sasa kuna unajua marehemu Pancho tulikuwa tuna mipango mingi sana. Nadhani manager yuko hapa na hilo swali naona hilo swali tungempa yeye kwa sababu pia mipango ipo.
Okay. Ya kuirudisha Wakacha
Of course, definitely.
wote ama nani?
Na nadhani sasa ndio maana nikasema hiyo ni mipango, lakini pia ni mapema kuzungumzia. Tumekuwa tukiongea hivi, tukiongea hivi. Yeah.